Duniani ni kulima mashamba.
Na mtazamaji wa TBC1, huu ni mfululizo wa vipindi kutoka katika viwanja vya John Mwakangale katika maonesho ya kimataifa ya wakulima Nane Nane kwa mwaka 2023. Kwa wakati huu tuko katika banda la wakala wa usajili wa biashara na leseni. Tunaye meneja wa mawasiliano kutoka katika wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA. Habari ya wakati huu?
Salama, habari za majukumu?
Nzuri kabisa.
Mimi naitwa Roida Andusamile, ni mkuu wa kitengo cha uhusiano wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA. BRELA ni wakala wa serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, ambayo majukumu yake ni kusajili majina ya biashara, kusajili kampuni, kusajili alama za biashara na huduma, kutoa hataza, kutoa leseni za biashara kundi A, kutoa leseni za viwanda na kusajili viwanda vidogo. Majukumu yote haya yanafanyika na wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA ili kuwezesha biashara. Na tunasema tunahimiza Watanzania kurasimisha biashara zao ili biashara zao ziweze kwenda salama na kufanikiwa katika biashara zao. Hivyo basi tunashiriki katika maonyesho yao ikiwa ni njia mojawapo ya kutoa elimu kwa wadau ambao hawajui majukumu ya taasisi hii, na pia kutoa usaidizi kwa wadau ambao wanashindwa kusajili kwa kutumia mfumo wa usajili ambao sisi tuko katika kimtandao zaidi, usajili ni kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo wale ambao wanakwama tunatumia fursa hii kuwapatia usaidizi. Kama unavyoona hapa wadau wamejaa, wanapatiwa usaidizi na wanaondoka na vyeti papo kwa papo. Hivyo nawahimiza Watanzania au wakazi wa mkoa wa Mbeya ambao hajafika katika mabanda ya BRELA, na bahati nzuri mwaka huu tuna mabanda mawili hapa, moja katika lango la kuingilia na banda lingine liko ndani ya Wizara ya Viwanda na Biashara, na kote tunatoa huduma za papo kwa papo. Hivyo wananchi wasisite kufika katika mabanda yetu, tunatoa huduma za papo kwa papo na ni ndani ya dakika chache mtu anaondoka na cheti chake akiwa na furaha zote. Kwa hiyo nawasihi watu wafike kwa wingi, na kwa siku hizi mbili tatu tu ambazo tumeshiriki katika maonyesho haya, mwitikio umekuwa ni mzuri sana. Watu zaidi ya 40 tayari wameshasajili majina ya biashara. Upande wa majina ya biashara mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Kwa tunategemea mwitikio utaendelea kuwa mkubwa kadri siku zinavyokwenda. Hivyo nawakaribisha sana wafike katika mabanda yetu.
Naam, nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, ni afisa uhusiano kutoka katika mamlaka wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA.
Salama salama, bali mimi naitwa Yusuf Mwasakafyuka.
Karibu, naitwa nani? Wewe ni afisa usajili. Ni huduma gani ambayo unaitoa ndani ya banda?
Ndani ya banda letu la BRELA tumekuja kutoa huduma zote ambazo zinapatikana pale tukiwa ofisini. Hii inajumuisha usajili wa makampuni, usajili wa majina ya biashara, tunatoa leseni za biashara kundi A, tunatoa leseni za viwanda, pia tunatoa cheti cha leseni kwa viwanda vidogo. Vile vile tunasajili alama za biashara na huduma, na pia tunatoa vyeti kwa ajili ya hataza. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya dhima nzima ya biashara, kilimo sasa hivi, ufugaji, uvuvi vinafanyika kibiashara. Kwa hiyo tumewafuata wakulima, wafanyabiashara ili waweze sasa kurasimisha biashara zao kwa kuanza na kufanya sajili mbalimbali zinazosimamiwa na BRELA kama nilivyozitaja.
Kwa mkulima ambaye anakutazama hivi sasa, anataka kusajili biashara yake pengine ya shughuli yake ya ukulima, aje na vitu gani katika banda hili?
Aha, kwa mtu ambaye tuchukulie mfano anayetaka kusajili jina la biashara kwa shughuli yake, kwa mfano anauza maziwa, ana mashine yake ya kusaga. Kwa jina la biashara, kitu kikubwa cha kwanza awe na ile namba ya utambulisho wa uraia, ile ya NIDA unaita maarufu. Awe na nambari ya ile barua pepe, awe na ada. Kwa mfano kwa jina la biashara ada ni shilingi 20,000 tu. Kwa hiyo afike hapa kwenye banda letu akiwa na hivyo vitu vya kwanza muhimu, basi usajili unafanyika mara moja. Lakini vile vile kwa wale wenye matatizo mbalimbali au wanahisi vikwamo kwenye matumizi ya mfumo wetu, walishaanza kufanya huko nyuma, lakini wanaona kuna mikwamo fulani, wafike hapa, tutawapatia ufafanuzi na usaidizi wa kukamilisha yale maombi yao mbalimbali waliokwisha yaanza.
Huyo ni afisa usajili. Nikiwa hapa ndani ya banda hili namuona mwananchi huko hapa, sijajua amekuja kufanya nini, ngoja nimuulize kwanza. Habari wakati huu?
Salama, habari za kazi?
Umefika katika banda hili la BRELA, umekuja kufanya nini?
Aha, nimekuja kusajili jina la kampuni lakini pia kusajili alama ya kampuni, amini ya biashara.
Umeshafanikiwa?
Naam, nimefanikiwa.
Umeionaje huduma yao?
Huduma yao ni nzuri na iko faster.
Hebu ambie wananchi wengine wafike katika banda hili.
Ya, mimi nitoe rai tu kwa wananchi wote kwa ujumla wenye nia kusajili alama au jina la kampuni kufika kwenye BRELA hapa, wako faster. Mimi nimefika hapa ndani ya saa 1:30 nimemaliza kusajili vitu viwili. Kwa hiyo nadhani ni sehemu sahihi, maisha ni kuchagua, basi chague BRELA.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, ni mwananchi ambaye ashapata huduma hapa ya usajili na tayari yupo kwenda kufanya shughuli zake. Wakala wa usajili wa biashara na leseni wanakuambia wanakupa uhai kisheria kabisa wa biashara yako. Kutoka hapa katika viwanja vya John Mwakangale katika banda hili la BRELA. Mimi sina la ziada na tukutane wakati mwingine. Mimi ni John Matias.